Historia. Historia.
Kwa sababu sikuwa kwenye huo mkutano, wakanichagua kuwa mmoja wa lile jopo la viongozi wa shirika wanaomsaidia mkuu wa shirika kuliongoza shirika duniani. Kwa hiyo ilibidi niache kazi ya kufundisha kule Lusaka na nikaenda Roma nilikofanya kazi kuanzia mwaka huo wa 94 mpaka mwaka wa 99 nilipoitwa na kuambiwa kwamba Baba Mtakatifu ameamua kunituma Mbulu kama askofu wa jimbo la Mbulu. Nilirudi nyumbani Tanzania na kuwekwa wakfu kama askofu wa Mbulu mwezi Mei tarehe 16 mwaka wa 80 na mwaka wa 99, samahani, mwaka wa 99. Nimefanya kazi kule Mbulu kwa furaha kubwa. Nasema furaha kwa sababu licha ya kwamba sikuwahi kuishi kule wala watu hawakuwa wamenifahamu kabla, lakini toka siku ya kwanza walinipokea kama vile wananifahamu, wananikubali, na nikafanya kazi nao, nikafungamana nao, na niseme mpaka leo mang'amuzi ya Mbulu bado yako yana mizizi katika akili, moyo na nafsi yangu. Nilipodhani kwamba sasa nimeizoea Mbulu tunaweza tukapaa, siku moja mwezi Novemba mwaka 2004 Nuncio akaniita akaniambia Baba Mtakatifu ameamua kunihamishia Dodoma, na akanieleza matashi ya Baba Mtakatifu ni yapi. Basi nikasema nitatii, nitayafanyia kazi. Nimeenda Dodoma nikasimikwa tarehe 20 mwezi Januari mwaka wa 2005, na nikaanza kazi pale Dodoma kama askofu wa Dodoma. Tumeenda nao vizuri. Niseme ulikuwa mwanzo mgumu, naomba nisiingie kwenye details, lakini kulikuwa na changamoto sio haba.
Sio sawa na Mbulu.
Asante. Lakini kote ilikuwa ni kazi ya Mungu. Na wakati naendelea na utume wangu katika jimbo la Dodoma, nilibaki kuwa askofu msimamizi wa jimbo la Mbulu mpaka ilipopata askofu mwaka 2006 mwezi Julai. Mwaka huo 2006 ulikuwa pia mwaka wa uchaguzi katika baraza letu la maaskofu, na maaskofu wenzangu wakanichagua kuwa rais wa baraza. Nikaanza hiyo kazi ya kuwa rais wa baraza kuanzia mwaka wa 2006 kwa vipindi viwili mpaka mwaka 2012. Hapo katikati tena, kabla sijamaliza hicho, alifariki rafiki yangu na baba yangu mzee nani Askofu Anthony Mayala, na mara nyingine tena Baba Mtakatifu akasema, bwana, unahamia Mwanza. Kwa hiyo nikahamia Mwanza ambapo niliwasili mwezi Januari tarehe 7 no tarehe 8 na kusimikwa tarehe 9 mwaka wa 2011. Nimefanya kazi huko Mwanza kuanzia kipindi hicho cha 2011 mpaka 2018 mwaka jana, ilipompendeza tena Baba Mtakatifu Francis kunihamishia Dar es Salaam, ambapo kwa takriban miezi 11 sasa nimeishi nikifanya kazi kama askofu mkuu mwandamizi mpaka alipostaafu rasmi wiki iliyopita mtangulizi wangu Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, na mimi basi kupaswa kuchukua nafasi ya kuliongoza jimbo na hii ni wiki ya kwanza.
Hongera sana baba, na ama kwa hakika tunakuombea na tuna imani hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwa upande wako. Na basi wakati huu ni wakati ambao tunampongeza baba yetu Mwadhama Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, baba yetu Polycarp Kardinali Pengo, na ni wakati ambao pia tunakupokea wewe kama mchungaji wetu mkuu mpya hasa kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Unafikiri nini hasa ambacho kitakuwa kipaumbele chako katika kuhakikisha kwamba utume huu unakwenda vizuri bila kuonyesha bonde lolote?
Kwanza ya kutaja kipaumbele changu binafsi, naomba niwarudishe kwa Paulo Mtume. Paulo Mtume anatupa picha sahihi ya kanisa Katoliki. Ili kanisa ni kazi ya Kristo, ni mwili wa Kristo. Na sisi bila mastahili yetu kwa awamu mbalimbali tunapewa fursa ya kuwa washiriki katika kulihudumia kanisa la Kristo. Kwa hiyo Paulo Mtume anasema fulani ameotesha, fulani amemwagilia, fulani amepalilia na kadhalika. Hawa wote kila mmoja anachangia usitawi wa kanisa kwa wakati wake na kwa kadiri alivyojaliwa na Mungu. Kwa mantiki hiyo, singepaswa kuwa na kipaumbele changu mimi. Napaswa kuzingatia kipaumbele chake Kristo. Na nikifanya hivyo, ina maana kwamba nitamsikiliza Roho Mtakatifu ambaye anazungumza kwa njia mbalimbali. Atazungumza kwa njia ya neno la Mungu, atazungumza kwa njia ya watendakazi wenzangu, atazungumza kwa njia ya waamini tunaowahudumia, atazungumza kwa njia ya jamii tunamojikuta, atazungumza kwa njia ya mambo yanayoibuka, atazungumza kwa njia ya mazingira ya kisiasa, mazingira ya kiuchumi, mazingira ya kijamii, mazingira ya kiroho na kimaadili ambayo ni ya wakati wetu. Sasa kazi kubwa ni kupambanua. Kupambanua vile ambavyo ni vipaumbele vizito katika hayo mazingira anamotukita Roho Mtakatifu na kuvifanyia kazi. Kwa sasa hivi ninaweza nikasema hivi, nikilitazama kanisa nililokabidhiwa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni kanisa ambalo lina uhai mwingi. Nikisema lina uhai mwingi unaweza kuniuliza kivipi? Lina uhai mwingi kwa sababu sehemu kubwa ya wana kanisa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni watoto na vijana. Hiyo ndiyo sura ya kanisa, lakini pia ndiyo sura ya jamii ya Kitanzania. Huo ni utajiri ambao lakini unatupa madai makubwa ya kuhakikisha kwamba
Historia. Historia.
Historia. Historia.